Is no way tunaweza tatua shida zetu kwa kutupia watu pesa kama kutupia mfupa, kutupia mbwa. Mimi ningemalizia hivi. Kuna mambo ambayo yametendeka hapa Kenya. Mambo ambayo yametendeka hapa Kenya, tumemaliza na uchaguzi, watu wameapishwa. Nimeona Philip Aroko. Nimeona Philip Aroko aliyekuwa anapigania kiti cha Kasipul akisema kwamba ako na full evidence kwamba alikuwa na tallying center, kwamba yeye alipigiwa kura 30,000, Boyd Were alipigiwa kura 8,000, they changed. Tunataka hivi, kama mambo ambayo anayasema ni ya uongo, the IEBC, kwa sababu ameisema kwa national television, the IEBC kwa sababu ndiyo inachafuliwa, to take action. Kenyans are going to lose trust. I'm telling the people, the candidates who lost the election, kindly, I beg you on my behalf, endeni kotini, let us see justice. Hata kama haitaonekana, tuone kwamba justice imejaribu kutaka kuonekana. Wanabunge we, wanabunge we, naambia Wamdende, mumetuambia several polling station kulikuwa na ukora mwingi. Tafadhali endeni kotini, wameapishwa leo. Na ule Mkenya ambaye haelewi sheria, ule Mkenya ambaye haelewi sheria, mbunge anaweza fanya miaka 4 na evidence ikitokea wanaweza mtoa na hiyo miaka 4. Mbunge anaweza fanya hata miaka 4 na nusu, hakuna kitu ina stop. For me, with my background in law, ningependa justice to be done. Nikiongelea kuhusu maGen Zs, tafadhali msilaumu maGen Zs. The Gen Zs ni watoto ambao ndo wanashika kura, majority of them. The Gen Zs could not vote. Mjue kwamba mtu who vote 6 months to election, there was no way maGen Z wangeshika kura waende new applicants wapige kura kwa 27 November election. And the Gen Zs are determined. The Gen Zs intention yao, the intentionality of Gen Z is to change this country. They don't want to go back to the tribal cocoons. Wanataka kuanza na kichwa. Mjue kwamba katika mlolongo wa magari, gari ambalo huwa linachelewesha msafara ni gari la mbele. Gari la mbele ni President William Samoei Ruto. Asanteni.
General, twende. Mimi ni General Peter Maina. Vile ningesema ni mambo ya Ruto. Kusema sijui Singapore. Ni kicheko hata hatuwezi tu. Tunaweza cheka kwa maana wewe ndio utapeleka watu kwa Singapore. Ni aibu sana. Afadhali ukisema wewe utaondoka mtu mwingine akalia hapa. Ikiwa mbele inakushida. Ikiwa kulinda Gachagua na unatuma goons na serikali yako inatuma goons. Kweli hiyo ni kicheko sana kusema ati Singapore. Singapore sijui ni kama illusions. Ni yani kama fikira ambayo hata hiyo haiwezekani Kenya. Ni kicheko, sijui wewe unashindwa na mbele. Una serikali yako inaiba kitu ya mbele baadaye ya watu wajiamulishe. Na anasema unatapeleka watu nini? Hiyo ni kicheko sana. Nikakuja mambo ya Gachagua niseme wewe kweli mwanaume. Walikuwa wakikuita mate sijui ati mkabila na kwa Masai hiyo ni ukabila. Sasa wameaibika sana, wanakufuata kila mahali. Mimi nikaomba sana Mr. Gachagua, Mungu akusaidie sana. Kwa maana sasa hao wote ukienda Mount Kenya kuna tukonia. Unajua tukonia tumejaa. Bunge tumejaa, hata ndio tulikuondoa. Ukienda Senate tukonia tumejaa huko. Sasa wewe sijui ni Mungu wako atasimama naye na amesimama na wewe. Kwa maana direction imekutega. Umechukua viti tatu. Hata kwa Wabaruya, hata lishangaa sana hata Magarini. Mtu wako alipata kura mingi sana. Kweli wewe ni mwanaume. Na ndivyo wanaogopa. Ukisema wakati uliambia Ruto utakuwa one term, mimi kweli walikuogopa. Kwa maana serikali inakuwa na intelligence. Uombe Mungu sana. Uombe Mungu sana usiku na mchana kwa maana wanakufuata. Mimi ningeomba opposition. Jaribu kuungana. Muungane huyu mkubwa wewe wenu Gachagua kama atamalizwa, muwe mkimulinda.
Kalonzo, huyo mwingine anaitwaje?
Natembea.
Natembeya, Matiang'i, jaribu mnaenda pamoja, ni kama
Matiang'i. Yeah.
They are sleeping giant.
kichakani, mnyama mmoja akiliwa, hao wengine wanaungana kupigana na simba. Saa hii ni kubaya sana. Saa hii ni kubaya sana kwa Gachagua, kwa maana wewe ndio utadeliver, wewe ndio utakuwa Musa. Na Musa ako na adui wengi sana, wamejaa kila mahali. Unaona, ukienda ni kanisa ya Mungu, imagine wewe Mheshimiwa Ruto, ujue wewe ni kama guka wa hiyo tutoto tuko hapo kwa kanisa.
Na anaenda kushinda Raila.
Three-quarter ya hiyo tutoto wewe ni guka. Kwa hivyo sio president tu peke yake. Wewe uko na utu. Ujue wewe ni baba, baba ni baba wa watoto. Watoto wao wadogo wa miezi 6. Maji president, huna huruma kwa sababu ya Gachagua. Gachagua anaweza akafanya watoto wa miaka 2, wa miaka 3 apige tear gas.
Apige tear gas. Imagine.
Gachagua ni binadamu mmoja, mnamuogopa kwa nini? Mnamuogopa serikali mzima, intelligence yote ni Gachagua tu. Yaani hawa watoto si wanalilia Mungu. Kwani wewe president uko na bahati gani? Kwani wewe ni nani? Tunaona wa president wengi sio wewe. Na hao watoto kilio yao President Ruto itafikia Mungu, na Mungu atajibu hiyo kilio ya hiyo watoto uliwekea tear gas. Unajua tear gas ni mbaya, kuna watu wako na asthma na ati kwa sababu ya Gachagua. Gachagua serikali mzima.
Tyranny and all types of the mediocrity, sympathy seeking. Mimi nashangaa kuona kiongozi ambaye amekuwa wa kitaifa, second in command, akijaribu kuseek sympathy baada ya kuanguka kwa mlima. We have no any kind words to tell Rigathi Gachagua that you are glorifying tribalism. Unasifu ukabila, na mimi nashangaa kuona watu ambao wanasupport yeye ukabila, kuambia watu in city, Nairobi City County, eti sasa au makabila mengine yote hakuna kitu fanya Nairobi, eti Nairobi ni ya kabila moja. Jameni, Nairobi ni ya kabila moja? Nairobi City ni kabila moja jameni? It is very shameful kufuata mtu ambaye anakashifu makabila mengine, kusema eti kabila ni moja ndio wafanyikazi, city ni yao, alafu ikiwa ni yao wakichukua uongozi, unajiuliza swali, achukue uongozi hivyo anataka kila kitu, eti sijui governor, senator, women rep, sijui 83 MCAs out of 85, 16 members of parliament in Nairobi City County, alafu Kalonzo ndiye atakuwa maybe deputy president, I mean president, alafu no, how can you control the president to be maybe? Hata Kalonzo ukiwa rais utakuwa rais wa aina gani? That's the question.